Nilipofika hapa, wizara zinazohusika, waziri wa TAMISEMI, waziri wa afya, daktari wa mkoa, mkurugenzi wa hapa na wale wanaohusika wamenipeleka kwenye jengo. Nilitaka nijiridhishe thamani ya milioni 400 zilipotumika. Kwa maelezo niliyopewa, napenda niseme nimeridhika. Ingawaje ni ukweli kama alivyozungumza mbunge, yako mambo mengine yamefanyika usiku usiku. Kwa sababu nilipokuwa nikicheki nimekuta vyandarua vyote ni vipya. Nikajiuliza, hivi vyandarua kama hospitali ilikamilika kwa muda mrefu, maana yake ningekuta vyandarua vingine vikuukuu, vingine vipya. Hii inaonyesha vimewekwa haraka haraka kwa ajili ya mimi kuja hapa. Kwa hiyo nimeiona hii ni changamoto, na ndiyo maana ninampongeza sana mbunge wenu. Ninapenda wabunge wanaozungumza ukweli kama huyu mbunge wa hapa. Watanzania tunahitaji ukweli, na msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Tumechelewa mambo yetu mengi kwa kutokusema ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga, mimi nakupongeza, hongera, umeiva. Kwa sababu kazi ya mbunge na kazi ya diwani ni kuwawakilisha wananchi kwenye serikali. Waheshimiwa wabunge wana wajibu wa kuwakilisha serikali, kuwawakilisha wananchi katika kata zao, katika miradi inayotengenezwa kwenye halmashauri, na wana wajibu wa kuhoji hata pesa zinazoletwa. Fedha za barabara zimefanya wapi? Gharama ni kiasi gani? Hospitali ni kiasi gani? Zilizoenda kwenye nini ni kiasi gani? Hiyo ndio kazi ya wabunge. Na saa nyingine wana wajibu wa kukataa hata bajeti kuipitisha. Ile inatusaidia kujenga uwajibikaji kwa watendaji ndani ya serikali. Kazi ya mbunge ni hivyo hivyo, kuwahoji hawa mawaziri wangu. Nataka mawaziri wangu wahojiwe, wajibu. Na ndiyo maana nilitafuta mawaziri wazuri watakaoweza kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Mmemuona hapa Mheshimiwa Biteko amedunda kweli, na mimi nampongeza sana. Hicho ndicho mimi ninataka, challenge ndani ya serikali, ili matatizo ya wananchi yapatikane, lakini yatatuliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga ninakupongeza, lakini na wewe Biteko nakupongeza. Wote mnajua. Kwa hiyo imekwenda draw. Masumbwe oye! Lakini ni ukweli, nikubaliane na Mheshimiwa Maganga, yako mengi yamefanyika haraka haraka hapa usiku. Sina uhakika hata rangi ya jengo haya kama hayajapakwa hivi karibuni, kwa sababu tunaiona tu. Hata ile walkway ile niliyokuwa napata, ninakuta mahali pengine kuna simenti mpya kabisa ukilinganisha na simenti ya siku za nyuma. Niwaombe watendaji wangu, msiwe na nidhamu ya woga. Tekelezeni yale mnayoyaweza. Yanayoshindikana msiharibu zaidi. Na mimi huwa sipendi kudanganywa kwa sababu huwa naumia sana. Lakini niwapongeze, majengo yamekamilika na nimeangalia thamani ya fedha nikasema hamna tatizo. Lakini ni alipokuwa akisoma waziri bajeti ya madawa katika mkoa wa Geita, waziri wa afya amesema mwaka 2015 bajeti ya madawa katika mkoa wa Geita wote ilikuwa bilioni 2.35. Mwaka 2020 bajeti ya madawa iliongezeka kuwa bilioni 2.75.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palace.
Inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.